Jambo la saba la kufanya ili biashara yako ikue ni kuwa na nidhamu katika biashara yako. Kwenye biashara yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na nidhamu, kwa sababu nidhamu ndiyo ambayo inasababisha watu wafanikiwe kwenye biashara zao, kwenye kazi zao na kwenye shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu katika biashara yako, hiyo itasababisha biashara yako ikue. Nidhamu ni kiasi. Kwa hiyo ni lazima uwe na kiasi katika shughuli zako. Ni lazima uwe na kiasi katika utaratibu wako. Kwa hiyo ukikosa kiasi katika shughuli zako, basi itakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na nidhamu katika uongozi wako, kuwa na nidhamu katika muda wako, kuwa na nidhamu katika ununuaji wa bidhaa zako, kuwa na nidhamu katika uongeaji wako, uwe na nidhamu katika matendo yako. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu katika hizo shughuli zako, basi utasababisha wewe uweze kufanikiwa ama kupiga hatua katika biashara yako ama kupiga hatua katika shughuli zako. Kwa hiyo kuna watu wengine wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ni kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kwa hiyo unapokosa nidhamu, basi unajisababishia wewe mwenyewe kushindwa kupiga hatua ama unajisababishia wewe mwenyewe kushindwa kusogea mbele katika shughuli zako. Sasa ninaposema kuwa na nidhamu, uwe na nidhamu kwenye kila kitu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unahitajika kuwa na nidhamu, lakini pia uwe na nidhamu kwenye kila kitu ambacho kinahusu biashara yako. Na unajua siwezi kuongea nikakufafanulia kabisa. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi uanze kuchekecha akili yako, ujue ni vitu gani ambavyo inabidi uwe navyo na nidhamu ama uwe na kiasi katika hivyo vitu. Siwezi kukwambia bwana hiki hapa fanya hivi, hiki hapa fanya hivi. Wewe kwa sababu ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwa na busara. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo inakulazimu wewe mwenyewe utafakari vizuri, uvichakate wewe mwenyewe vizuri ili uweze kuelewa. Kwa hiyo kiufupi, ili upate mafanikio kwenye maisha yako una uhitaji wa kuelewa ama una uhitaji wa kuwa na busara. Anza kutafakari, anza kufikiri. Kwa hiyo ukiona sehemu hujaielewa, ujue hiyo ndio sehemu ambayo ina point yenyewe. Iangalie vizuri, ichunguze vizuri, basi kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata kutokea kwenye hiyo point. Kwa hiyo niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii. Mwenyezi Mungu akubariki. Jitahidi kila inapoitwa leo kuwa na nidhamu katika shughuli zako zote.